Nikwambie jambo, liko jambo linakaribia kutokea katika nchi hii. Nirudie tena kama hujanisikia, liko jambo linakaribia kutokea katika nchi hii, jambo ambalo kila mwenye macho atatokwa na machozi na kila mwenye masikio atawashwa. Natenda jambo jipya Tanzania, asema Bwana wa majeshi. Narudia tena, natenda jambo jipya Tanzania, asema Bwana wa majeshi. Kila mwenye macho atatokwa na machozi na mwenye masikio atawashwa, maana mimi nitumae watu nimewatuma. Samsoni akawaambia wazazi wake, nimepata mke kwa Wafilisti. Wakamwambia, acha wewe mtoto, ni kwa vile hakuna binti wa Kiebrania ndiyo maana unakwenda kuoa kwa Wafilisti. Biblia inasema hapo pembeni, lakini jambo hili liliruhusiwa na Mungu ili ajilipize kisasi kwa ajili ya adui zake. Familia yake hawamwelewi, lakini jambo hili limeruhusiwa na Mungu ili alipize kisasi kwa ajili ya adui. Baba na mama wanashauri, hashauriki Samson, lakini jambo hili ndilo amepakwa mafuta tangu tumboni mwa mama yake asinyolewe. Kumbe jambo lenyewe halikubaliki na wazazi. Akaenda Timna mpaka akaangukia mikononi mwa Delila, akanyolewa nywele mpaka akawekwa ndani ya hekalu kusaga ngano. Ikafika ile siku, kumbe hesabu ya Mungu lifanyike jambo mpaka afike kwenye zile nguzo mbili zinazolitegemeza hekalu la Mungu Dagon. Kiumbe wa zamani aliishi, na ndio maana kuna watu wengine una ujasiri si wa kawaida, mpaka una ujasiri mpaka wewe unajishangaa. Alafu sasa unaulizwa, huyu Elia wewe? Hapana. Huyu Yeremia wewe? Hapana. Huyu nabii yule? Hapana. Wewe ni Kristo? Hapana. Sasa wewe nani? Kusema kweli.
Na sisi mtu wetu anasema kuwa eti anawalea wasaidizi wake wanaoumiza watu. Tunaolia tunapompelekea maumivu yetu, anatutuma kwa wale wale wanaotumiza, wanaoharibu eneo moja, anawahamisha na kuwapeleka eneo lingine. Kiujumla, wanyonge hatuna mwamuzi. Kiujumla, wanyonge hatuna wa kumwendea.
Tulizoingia kwenye kujenga taifa hili. Haya, atashughulikiwa. Mnaohusika, hebu mtoeni nje huyo, anashughulisha watu hapa. Mbebeni, mtoeni nje huko, mtamsikiliza huko nje.
Haya, ngoja tumalizane na huyo, mlete hapa aje. Haya, mleteni huyo aje aeleze shida yake hapa.
Mungu we, uliona uchungu wa watu wako, tuangalie Tanzania, tuone nini Mungu tenda Baba, Tanzania, tenda Baba, tunangoja.